Kufanya capacity building.
Speaker and honorable members of the County Assembly, the Secretariat. My name is Joyce Korir, the Vice Chair for
Our dear senators, you are welcome. Welcome to Tana River County.
Habib.
Good morning, I'm Habiba Mohammed,
Executive and the Assembly in lawmaking, because the power to scrutinize.
We have agreed the speaker is
Okay, I've seen the minutes, that is okay.
going to cause tension.
Yeah, but Chair, the paper before us is not signed.
And put you into the proper limelight on the processes, on what is. Senator Mungatana.
Head of Department for Governance Committees in the Senate. I'm representing the Clerk of Senate here.
My name is
Chair Margaret Giancarlo, and a member of this committee. Thank you.
Thank you, Chair. Thank you, honorable colleagues.
But to be here again this morning and to be disappointed that we cannot carry on just
Na tumekuwa hapo kwa sababu tulikuwa tunataka kufanya uchunguzi wa sheria zile ambazo zinatumika hapa Tana River County, na tumepata habari kwamba kuna sheria nyingi ambazo zinatumika hapa Tana River County ambazo hazijapitia County Assembly kufanyiwa kupigwa mswasa. Kuna sheria mingi ambazo hazijapigwa msasa wa kisheria na kuonekana kwamba zinaweza kutumika. Sheria ndio iwe ni sheria ambayo inakubalika, lazima ipitie kwa uhamasishaji wa umma, ile tunaita public participation. Lazima iangaliwe madhara yake, kama labda kuna mahali ambapo inaingiliana na maisha ya binadamu. Na tumeona kwamba Tana River County, na ndio sababu unaona labda gavana ametoroka, sababu anajua yale makosa amefanya. Unaona kwamba kuna sheria ambayo iko kwa kazi saa hii, inaitwa Section 16 of the Tana River County Early Childhood Development Act 2016 ambayo sasa inatumika na bado haijapigwa msasa. Kuna Section 40 of the Tana River County Village Polytechnics Act 2016 inatumika na haijapigwa msasa. Kuna Section 38 of the Tana River County Older People Persons Act 2019 na haijapigwa msasa na inatumika. Kuna Section 52 of the Tana River County Persons with Disability Act 2019 inatumika na bado haijapigwa msasa na County Assembly. Na vile vile kuna Section 38 of the Tana River County Ward Bursary Fund Administration Act 2014 na bado haijapigwa msasa. Hizi ni baadhi ya sheria nyingi sana zile zinatumika hapa Tana River County na hazijapitia County Assembly zipigwe msasa ndio ziweze kutumika kwa ile mikakati ya ku-engage watu, ile tunaita public participation, regulatory impact assessment na mambo mengine yale ambayo yanahitajika kisheria. Mnavyoona tuko hapa katika ofisi ya Governor Tana River County kama kamati yangu ya Senate Delegated Legislation. Tumepiga safari, tumekuja hapa, lakini governor ametoroka. Na unajua kisheria governor hakupata nafasi hata kutupatia notice kwamba hatakuwa. Ameweka naibu wake, na kama kamati hatujaandikia naibu wake barua. Barua kutoka Seneti ambayo tuliandika tarehe 17 mwezi wa 4 ilikuwa imeandikwa Governor Tana River, na gavana hakuona hata heshima hata kidogo kuandikia kamati yangu na kuiambia kwamba hatakuwa na nafasi ya kushughulikia kamati.
Yale mumetueleza hapa, ile sifa mumepatia hii assembly haijatokana na hapa peke yake, imetokana na ile visit committee ilifanya kule Senate, waka interact na nyinyi, wakaanza kujua yale ambao wanapaswa kufanya, kwa sababu kweli sheria zilikuwa zinapitishwa hapa mingi, Lakini ikienda kule pengine hizo regulations haziletwi hapa for approval. Sasa tangu kamati ilienda Senate na ikapata kujua mengi kutoka kwa kamati ya Senate, wameanza harakati sasa. Hata waliita CECs hapa wakawahoji na wakawaeleza vile wanapaswa kufanya. Hata kuna hiyo ripoti yao nafikiria wamewaeleza iko pending. It will be I think be tabled before the house na iweze kutumika.